Na wasalimu wote ndugu na dada mahali popote pale mlipo katika utawanyiko wa ulimwengu. Wana Global Family Net Conferences, familia ya kimtandao iliyofungamana kwa ajili ya mikutano ya neno la Mungu na semina za maisha bora. Ninawasalimu wote mahali popote pale mlipo kwa jina la Bwana. Jina la Bwana litukuzwe sana ya kwamba tumeifikia siku hii ya leo. Niwakaribishe tena katika neno la Mungu na maombi. Baba Mungu mtakatifu, na ukaribisha utulinde na kutuongoza katika neno lako. Katika kutawanyika kwetu, kila mmoja ameamka na anaishi na anatembea na anatumika mchana na usiku kwa wengine kwa namna ya namna yake. Lakini jumla ya mambo yote tunaamini uwepo wako na ulinzi na uongozi wako. Tunaomba Kristo utawale mioyo yetu na neno lako liweze kuwa mwangaza. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba, amen. Wapendwa marafiki zangu, nilisema nanyi jana na nikawa nimezungumza nanyi kutoka katika kitabu cha Isaya, tukiwa na somo linalosema Bwana ataiongoza nchi. Wakati ule nabii Isaya alipokuwa amelia sana baada ya kuondokewa na rafiki yake rais mfalme kipenzi mfalme Uzia katika enzi yake, na ndipo Mungu akajifunua kwake ya kwamba Bwana wa mbinguni ndiye atatawala na ataiongoza nchi, na ya kwamba mioyo ya wanadamu itulie, maana yeye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Mungu wa milele asiye na mwanzo wala mwisho, yeye ajuaye kufungua kurasa na kufungua kurasa moja na mwingine wa historia ya ulimwengu. Na hivi siku ya jana tukaishia hapo. Neno hilo Bwana aendelee kulibariki na kuliongoza. Ninayeongea nawe ni mchungaji na rafiki mpendwa Dr. Daudi Ndekeja, coordinator wa Global Family Net Conferences. Naongea nawe kutoka katika nchi ya Uganda, katika mji wa Kampala, nje kidogo, katika chuo chetu cha Bugema University, chuo kikuu kinachotoa wataalamu wa kila namna kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na hivi ninakukaribisha sana, karibu sana tuweze kushiriki neno la Mungu siku ya leo na kumwomba Mungu. Naomba tusome katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 1 na mstari wa 3 na wa 4 na wa 5. Maneno haya ni maneno makubwa sana, yanabeba uzito moyoni mwangu na yanabeba uzito kwa yale yanayoendelea katika jamii zetu za wanadamu. Swali letu ni moja: sasa itakuwaje? Sasa itakuwaje? Ndugu zangu, wanadamu wanapitia mambo mengi, wanapita katika vipindi vigumu sana, na anafika mtu mmoja, anafika mahali fulani familia, anafika mahali fulani jamii, inafika mahali taifa, inafika mahali wanadamu wanaulizana, sasa itakuwaje? Tumesukwasukwa na ugonjwa mbaya hatari wa corona COVID-19, na sasa inaendelea kubadilika katika fesi zake nyingi nyingi, ikija na makali ya namna yake, na imeangamiza maisha ya watu wengi, na imewaacha watu wengi katika ulemavu, imeacha familia nyingi katika kutawanyika na sononeko. Watu wanauliza, sasa itakuwaje mbele yetu? Zimekuwepo njaa kubwa, imekuwepo vita, imekuwepo machafuko ya kisiasa, imekuwepo mashindano, imekuwepo ushirikina unaozidi na kupamba moto ukiashiria kuteketeza roho za watu. Watu wanalia, sasa itakuwaje? Ndiyo, kuna wale ambao wamefiwa na wapendwa wao, wamefiwa na wazazi wao, wamefiwa na ndugu zao, wamefiwa na watu wao. Ndiyo, hata taifa langu tumepoteza kiongozi. Kiongozi wetu amelala mauti, Mheshimiwa Rais marehemu Joseph John Pombe Magufuli, ambaye alifariki dunia tarehe 17 mwezi wa 3, na sasa kila mmoja anauliza sasa itakuwaje? Nipende kuwapa neno la Mungu asubuhi ya leo, ndugu zangu.
na wengine niwaite ya kwamba tuweze kufanya kazi hii maalum. Tunasoma neno la Mungu Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, sorry, Wakorintho wa pili 1 mstari wa 3, wa 4 na wa 5. Na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu. Kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo. Mtume Paulo ameandika neno hili, anasema, ahimidiwe Mungu wa mbinguni, ahimidiwe na Bwana wetu Yesu Kristo, ahimidiwe Baba wa milele, Mungu wa faraja, Mungu wa faraja, anayeweza kutoa faraja, anayeweza kuleta maneno ya faraja, anaweza kutia moyo, anaweza kutuliza mioyo iliyo hamaki, anayeweza kuleta amani, anayeweza kumfanya mtu akavuta pumzi ya mwisho, akafuta machozi, akasema basi imetosha, nimekubali. Ni Mungu wa mbinguni. Vinginevyo kama sio faraja, wengi wamepitia machungu, wengi wamehukumiwa kesi wakafungwa jela kwa kesi za kubambikizwa, wengi wamedhulumiwa mali zao, wengi wamefilisika, wengi wamefukuzwa kazi, wengi wamepata magonjwa na kupata maumivu makali, wengi wamefiwa ghafla, wengi wamepata matatizo mbalimbali, wengi wameanguka katika maisha ya kiroho, wameanguka dhambini, wengi wameenda mbali duniani. Shetani anafanya kile iwezekanavyo kuumiza na kujeruhi. Na kama hiyo haitoshi, hata anatia hofu kwa muda ujao, anatia hofu itakuwaje mbele. Na ndipo Bwana anasema kwamba yeye ndiye Bwana wa faraja, ndiye anaweza kutufariji, ndiye aliyewafariji wengine wakatulia. Bwana atufariji kwa maneno haya. Neno la Mungu linazidi kusema ya kwamba tufarijiane, tufarijiane kuliko kushambuliana, kuliko kutukanana, kuliko kuchimbana, kuliko kufyonzana, kuliko kusondeana kidole, kuliko kutazamana macho ya madharau, kuliko kufyonyana. Tufarijiane, tufarijiane kwa sababu sisi ni mazao yanayopandwa shambani wakati wa masika, wakati wa muhula wa mazao wa kilimo. Mazao haya yanaota, yanakuwa, yanapaliliwa palizi, yanatiliwa mbolea, yanapuliziwa kama ni dawa, yanaiva, yanavunwa, hayapo tena, shamba linakuwa jeupe. Kizazi huja, kizazi hutoweka. Sisi ni wageni na wasafiri duniani, lakini neno la Mungu linasema tufarijiane, tufarijiane. Nipende kuwafariji ndugu zangu wote mahali popote pale mlipo, nami mniombee faraja katika maisha yangu na baraka na neema mniombee mbele za Mwenyezi Mungu. Nipende kusema ya kwamba Mungu anatawala. Mungu anatawala na atakuja kutawala wakati wa ufalme wa utukufu. Atakapotokea katika mawingu ya mbinguni, watu wa Mungu watauona mkono wake. Nipende kuwafariji hata kama utalala mauti, lala na tumaini kwamba Bwana atakuja. Maana tunasoma katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 16 nasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni na mwaliko pamoja na mwaliko mkuu, na parapanda ya Mungu italia, na hao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Watu wengi watafufuka. Wapendwa wetu waliolala mauti watafufuka, tutawaona, tutakutana nao, na hapo ndipo hapatakuwepo na dhambi tena, hakuna shetani tena, hakuna mauti tena, hakuna machozi tena, hakuna huzuni tena. Na Bwana atufariji kwa neno hili, farijianeni kwa maneno haya. Baba yetu na Mungu mtakatifu wa mbinguni, asante kwa sababu naiona mbele. Tunapofika mahali tunakata tamaa, tunavunjika mioyo, tunasononeka, tunapata giza na ukungu mzito, hatuoni safari ya mbele kwamba sasa itakuwaje. Wewe Mungu utatawala, wewe Mungu utamiliki, wewe Mungu utakuja, wewe Bwana utaamua, wewe Mungu utafunga historia ya ulimwengu wa machozi na maumivu, na uje Bwana Yesu utukaribishe nyumbani. Bariki Global Family Net Conferences, bariki mataifa yetu ya ulimwengu, bariki kanisa lako linapohubiri Injili, bariki watumishi wa Mungu, fariji nchi yangu ya Tanzania, mfariji Mama Magufuli na mke wake Magufuli, Janet msaidie na kupata faraja, na makamu wa rais na viongozi wote, leta faraja kwa nchi yote, walio ndani na tulioko nje, leta faraja Baba, leta matumaini. Sasa itakuwaje? Wewe tawala watu wako, ongoza watu wako, tubariki mahali popote pale tulipo, tusaidie kuwa wasafi kwa damu ya Yesu Kristo. Unapokuja tukaribishwe katika makao ya milele. Bwana tubariki na kutuongoza kwa jina la Yesu, amen.